Naam, ndugu yetu, yapo magonjwa mengi sana ambayo yanapelekea kupungua kwa uzito kwa kuku, lakini miongoni mwa magonjwa hayo, magonjwa haya matano ambayo tunakuletea leo, ya kuku akiumwa tu, yaani uzito wake utapungua kwa kiasi kikubwa sana na itakuwa hasara kwako wewe mfugaji. Naam, pamoja na magonjwa ndugu yetu, zipo sababu nyingine nyingi ambazo zinapelekea pia kama 8 hivi ambazo uzito wa kuku pia unaweza ukawa unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Ni wewe kufuatilia masomo katika chaneli hii hii utajifunza sababu ambazo zinapelekea uzito kwa kuku kupungua. Moja ya ugonjwa ni ugonjwa huu hapa wa ndui. Ndugu yetu, ugonjwa huu unasababishwa na virusi na unaambatana na vidonda au vipele katika maeneo yote ambayo yapo wazi kwa kuku. Maeneo kama kwenye upanga, maeneo ya kwenye shingo, maeneo ya kwenye pua, maeneo kama haya kuku anatokwa na vipele. Sasa vipele au vidonda katika maeneo kama haya, ukiona dalili kama hizo, basi jua kabisa huu ni ugonjwa wa ndui. Ndugu yetu, ugonjwa kama huu huwa una chanjo na jinsi gani ya kuweza kuchanja chanjo ndui. Masomo pia yameelezwa katika chaneli hii, utajifunza jinsi gani ya kuweza kuchanja. Ni namna gani utakavyoweza kupambana na ugonjwa wa ndui. Yapo masomo tulishaelezea kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kutibia au kumsaidia kuku ambaye amepatwa ugonjwa wa ndui. Ndugu yetu, ugonjwa wa ndui hauna tiba, ugonjwa wa ndui una chanjo, lakini kuna njia ya kuweza kumsaidia kuku ambaye amepata ugonjwa wa ndui na anaweza akapona kabisa. Kwa kutumia tiba ya asili au mimea ya asili unaweza kumsaidia kuku huyo. Utatumia limao na aloe vera, utaweza kumsaidia kuku ambaye ameshambuliwa na ugonjwa wa ndui. Somo zaidi au maelezo zaidi unaweza ukatafuta video au ukacomment hapo tukakutumia video jinsi ya kuweza kumsaidia kuku ambaye amepatwa changamoto kama hiyo. Ndugu yetu, huo ni ugonjwa wa ndui ambao una hatari kubwa sana katika kupunguza kilo za kuku. Na ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa Marekes. Ndugu yetu, ugonjwa kama huu nao vile vile unasababishwa na virusi, na ugonjwa huu hauna tiba ila una chanjo. Kuku anayepata ugonjwa kama huu basi ana uwezekano mkubwa sana kupunguza uzito kwa kiasi kikubwa sana. Chanjo ya Marekes huwa inatolewa na tangu ile siku ya kwanza kabisa kuku anapoweza kutotolewa au anapoweza kuanguliwa, basi unaweza ukapata au akapata hiyo chanjo ya Marekes. Ndugu yetu, ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa huu wa kipindupindu kwa kuku ni ugonjwa ambao ni unaambatana na kuhara. Sasa kuku anayehara au anayeharisha kwa kiasi kikubwa sana hupoteza maji mengi sana, na hivyo kwa muda mfupi sana basi kilo zake zinaweza zikapungua kwa kasi mno. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukahakikisha unapambana na ugonjwa huu wa kuhara. Ugonjwa huu unatibika na wa kipindupindu unatibika na dawa zipo kabisa. Kuku akipata basi anaweza akapona. Ndugu yetu, ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa minyoo au minyoo kwa kuku na wadudu mbalimbali kwa kuku. Minyoo ndugu yetu inasababisha kwa kasi sana kupungua kwa uzito kwa kuku, kwa sababu wakati kuku anakula chakula na minyoo nayo inakula kile chakula. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kujenga mwili kuku unakuwa haupo, na hivyo inapelekea kuku huyu kuweza kupunguza uzito na anakosa nguvu kabisa. Na ugonjwa ambao ni watano kwa siku ya leo ni ugonjwa wa Coccidiosis au ugonjwa huu wa kuhara damu. Ndugu yetu, ugonjwa kama huu vile vile ni magonjwa ya kuhara. Haya magonjwa nayo ni hatari vile vile katika kupunguza uzito wa kuku. Kuku anayepata tatizo kama hili anakutoa kinyesi kile rangi ya ugoro au rangi ya tofali ambayo la kuchoma lile limechomwa, lakini anaweza katoa kinyesi ambacho kinaambatana na damu. Sasa ugonjwa huu vile vile unatibika na zipo dawa mbalimbali. Dawa hizi zote zipo kwenye chaneli hii ya Agalus TV. Unaweza ukajifunza namna gani ya kuweza kutibia kuku wako au ukawapa kuku wako hapo hapo nyumbani kwako. Basi ndugu yetu, tukutakie kila laheri, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaielewa kwenye masomo hili au masomo yaliyopita kwenye chaneli hii, unaruhusiwa kucomment na ukaweza kusaidiwa. Lakini kama una swali lolote lile vile.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.